Jumamosi tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema utamu umerejea, ni ule wa VPL unaanza leo, ambapo Yanga anashuka dhidi ya Mwadui FC huko mkoani Shinyanga. Na habari nyingine nasema TFF ya bariki sabu 5 dirisha la usajili Agosti mosi. Habari nyingine katika gazeti nasema rasmi Mkude nje wiki 2. Na habari nyingine nasema Pacho Mwamba amuita Nyoshi Nkurunziza. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli Daima, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Juliana Shonza awaita wanawake viwanjani leo. Asha Baraka Wolper wakabana Simba Yanga. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Muna Love humtoi kwa wema. Na siri ya Gigy Money hadharani. Siri ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Zuchu azidi kuwapagawisha mashabiki. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru wanawake michezo. Nicki Minaj aibua mapya. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi ndani ya ukurasa namba 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru wanawake michezo. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison amzimia simu kocha Ismail. Visasi hesabu ligi kuu ikirejea. Ni gazeti la Mwananchi likipambwa na habari hizo mbili kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Mwadui hatumwi mtoto. Mkwasa tamba mipango na mikakati ya kuwafunga wachimba dhahabu imekamilika. Morrison awazimia viongozi simu. Simba yapanga kuimaliza Ruvu. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili. Na habari nyingine nasema Zidane atangaza kumhitaji Kante. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo tatu kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti ya Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga majaribuni Shinyanga. Ni baada ya kipigo dhidi ya KMC, ulikuwa ni mchezo wa kirafiki. Sasa watashuka katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara huko mkoani Shinyanga dhidi ya Mwadui FC, huku mambo akiwa kiasi fulani hivi ikiwa kama hayaeleweki eleweki hivi. Habari nyingine katika gazeti nasema Kibwana ajipeleka Simba kiaina. Habari nyingine nasema ligi kuu England bila barakoa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. TFF TPBL mguu sawa kwa ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu bara ambapo Simba anaongoza akiwa na pointi 71, Azam FC pointi 54 na Dar es Salaam Young Africans pointi 51 akiwa michezo 27, wakati Simba na Azam wakiwa na michezo 28 ya ligi kuu Tanzania bara. Na leo anaanza na kiporo chake Dar es Salaam Young Africans ili awe sawa na wenzake. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mwadui hapata tosha, vijana wa waziri mkuu nao wana kazi nzito kwa Coastal Union. Hao ni Namungo FC wakiwa huko mkoani Tanga dhidi ya Coastal Union. Van Dijk kutikisa kwa mshahara Liverpool. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema bwana kitawaka, Yanga yafunga busta, Mwalinga ndani, Simba yaanza hesabu. Hii ni ligi kuu bara ambapo leo Jumamosi saa 10 kamili jioni Mwadui wataikaribisha Yanga katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Habari nyingine nasema waugili wapewa namba Ya Mkude. Nani hao waliopewa namba ya Mkude huko Simba? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wachezaji 7 muhimu Azam hawapo. Bao la Morrison latikisa bungeni akwama daa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3. Kwa Bruno huyo Pogba atanogaje? Ni swali basi. Na habari nyingine nasema mechi za kesho Simba versus Ruvu Shooting saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Azam versus Mbao kuanzia mishale saa 1 kamili usiku huko Azam Complex. Na habari nyingine nasema La Liga leo Jumamosi, Mallorca versus Barcelona FC saa 5 kamili usiku Estadi de Son Moix. Aya, hilo ni gazeti Mwanaspoti likiwa limepambwa na habari hizo kubwa, na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema Money Talks, Liver kumtuliza Van Dijk kwa pochi nene. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, dili la Partey laweka mtu kati klabu kubwa Ulaya. Gazeti Championi Jumamosi ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Moka amua, Okwi anarudi Simba, apewa sharti kubwa Msimbazi, lengo kuvunja ufalme wa Morrison. Simba wamtengea milioni 40 beki KMC. Habari nyingine nasema kinawaka VPL, Yanga Mwadui versus Yanga kesho, Simba versus Ruvu Shooting. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Morrison alizua Yanga. Belgiji wa Mbogo agomea kikao chake mwenyewe, aibuka atoa mazito. Belgiji Yanga ataka Molinga apewe mkataba. Haya bwana, ndio mambo hayo yanavyoendelea huko ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Wapo ambao baadhi hawamtaki kabisa Molinga aondoke zake. Kocha yeye anasema aendelee kupewa mkataba, aendelee kusalia kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Haya basi, sasa tuone zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ni katuni ya Mzee Baba, yupo katika gazeti hili la Mtanzania. Mzee Baba pale amekutana na jamaa anamwambiaje? Aisee, sisi Wabena hatuoi kwa mahali hiyo milioni 7. Basi huyu jamaa anasemaje? Na haipungui. Basi Mzee Baba anamwambiaje? Sasa si bora nikamuoe mtoto wa mdesi tu. Anaendelea anasema mahali yake niliambiwa 200,000 tu, tena naambiwa ana mimba kabisa. Huyu jamaa akabaki tu anashangaa, Weka mali kubwa hivyo. Haya bana. Na katuni nyingine, katuni ya Wakudata. Wakudata ameenda kwa daktari bwana, daktari anamwambiaje? Unataka kupima ukimwi? Basi Wakudata anamwambiaje? Ndio. Daktari anamwambia, uko tayari kupokea majibu? Basi Wakudata anamwambia, kwa hiyo niende stendi au? Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.